Kwa kuongezea mkataba mwingine.
Nashukuru sana.
Okay, tuzungumzie mkataba wako huu ambao umeupata leo. Ni kwa nini Prima ambao wanaendelea kuwa na wewe na kwa nini sio watu wengine?
Kwa sababu nafanya kazi vizuri. Hilo swali nadhani linahusu sana Prima kwa sababu wao ndo wanaona kitu gani kinaendelea kwenye mauzo yao. Unajua unavyofanya kazi na mtu anakuwa anategemea mauzo yaongezeke, kazi iwe nzuri zaidi na kujituma kwako. Kwa hiyo nadhani ni kufanya kazi kwa bidii, pia kumwamini Mwenyezi Mungu. And that's it.
Kuna watu ambao walikuona kwenye muziki ukatoa Madam Hero na ukatoa nyimbo nyingine, lakini sasa hivi wanakuona kwamba unadili tu na mitindo na hizi fashion za nywele au vipi?
Kila kazi ambayo mimi nafanya huwa inaenda na ratiba, na kuna miezi ambayo inatakiwa ya muziki, kuna miezi ya kutambulisha deals, kuna miezi ya kuconcentrate katika biashara zangu zingine. Kwa hiyo muziki upo, ninapostigi mara nyingi sana Insta stories kama niko na nimeshakamilisha album yangu ipo katika hatua za mwisho. So very soon watu watakuja kuona and wakae tu katika mkao wa kula, that's all I can say.
Support ya mama yako kwenye kila kitu ambacho unakifanya ikoje?
Mama yangu ni mtu amazing sana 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 sana. She's an angel, honestly speaking. Naweza nikasema nisingekuwa hapa, nisingekuwa kuweza kupata nguvu za kuzidi kuendelea mbele kama isingekuwa mama yangu. Mama yangu ni mtu ambaye nikisema kwamba mama nimechoka ama siwezi tena, atakwambia kwa nini umechoka? Wewe ni mwanamke, inuka. Kwa ni mtu ambaye ananipa a very big push niendelee na maisha yangu, niendelee katika kuchapa kazi. Kwa hiyo namshukuru sana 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 sana, na pia ananisaidia sana na watoto wangu, wajukuu zake, kwa sababu sometimes unakuwa labda inabidi usafiri, na mtu pekee muamini sana kwenye watoto wangu ni mama yangu. Kwa hiyo she's everything to me.
Kitu gani ambacho kilikukwaza au kiliwahi kutokea kwamba walimsema mama yako vibaya au walimwongelea vibaya mama yako mpaka wakasema why mimi?
Well, honestly speaking ni kwamba watu wanaokuwa karibu na wewe ndio watu ambao wanakufahamu. Ni sawasawa ukipita hapo nje ukikuta mtu anakuongelea wewe na hakujui personally, basi hauwezi ukaumia. Kwa hiyo wanaongeaga vitu vingi tu, lakini mimi na I believe kuna kitu kinaitwa karma, kuna Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo kama ukiongelea vibaya mama wa mwenzio na una mama yako, basi inabidi ujitazame mara mbili sana wewe mwenyewe, kwa sababu lazima utakuwa na matatizo. So siwezi kumlazimisha kila mtu anipende mimi na familia yangu, lakini wale watu ambao wako karibu na sisi wanatupenda, tunawapenda sana.
Okay, mimi naomba tuzungumzie ukaribu wako na Tanasha kwa sababu ndio kitu ambacho kina trend sana. Inakuwaje ukaribu ukoje?
She's good, she's a good person. Tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunaongea kuhusu watoto wetu. She's good.
Haujawahi kufikiria kwamba wewe uwe karibu, ukaribu wako wa Tanasha uwe karibu na kwa Zari kwa sababu wote ambao mmeshare mume?
Well, mimi nina kwanza I don't think kama tulishare. However, unajua sharing ni kama mtu akiolewa mke mkubwa na mke mdogo, but hatukuwahi kuolewa wote. So ni kitu tu rahisi na maybe Mwenyezi Mungu bado hajakipanga, but kama kikitokea I have nothing against it.
Sasa wewe na Tanasha nani alimwanza mume?
Tanasha alinifuata, ilikuwa kwenye swala la mavazi, na pia kwa sababu tumeweza kuwahi kukutana, kusalimiana, kufahamiana huko nyuma, ikawa rahisi zaidi.